Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama unaumwa, pole sana. Na imani kwamba ukiendelea kutusikiliza utapata kitu cha kusaidia katika video hii. Leo tunazungumza kuhusu namna ya kufanya ukiwa nyumbani au kujitibu mwenyewe nyumbani kama unatokwa kamasi au kuvuja kamasi. Kama una mafua, moja dalili yake kubwa ni kutokwa na makamasi puani. Unapotokwa na makamasi inasaidia mwili kupambana na virusi vinavyosababishwa na mafua. Majimaji yanayotoka puani yana seli za kinga mwili, antibodies, ambazo husaidia kupambana na virusi. Lakini pia makamasi yanapotoka nje zinabeba wale virusi na kuwatoa nje. Sababu nyingine ya kutoka makamasi ni kuwa na allergy, hii tunaita mzio. Wapo watu ambao wanatokwa na makamasi kwa sababu ya allergy walizonazo puani, tatizo linaloitwa allergic rhinitis. Kwa watu hawa makamasi yanakuwa mepesi sana na meupe kabisa. Kama unatokwa makamasi kwa sababu ya allergy, mara nyingi unakuwa na dalili nyingine za nyongeza, kwa mfano kupiga chafya mara kwa mara, kuwasha na kutoka machozi kwenye macho. Mara nyingi utakuta hali hii ya allergy inakuwepo kwa muda wa wiki au mpaka miezi, na mara nyingi utakuta unatokea zaidi wakati wa mimea kuchavua au maua yanapokuwa yamechanua, na wakati ambapo miti inakuwa inaangusha matawi yake. Katika kipindi hiki unakuta kuna kiwango kikubwa sana cha chavua, hizi pollens za maua ya mimea na vumbi nyingi kwenye hewa, ambako ndio sababu kubwa ya allergy ya watu wengi. Sababu nyingine za allergy kwa watu ni pamoja na vumbi ndani ya nyumba, fangasi, kuvu ndani ya nyumba na manyoya ya baadhi ya wanyama kama paka. Lakini pia wapo watu pia wanaopata tatizo la kutoka makamasi puani kwa muda mrefu kwa sababu ya kutumia dawa za kudondoshea puani zile za mafua kwa muda mrefu kuliko ilivyoshauriwa na daktari. Kitaalamu tatizo hili linaitwa rhinitis medicamentosa. Dawa nyingi za kudondoshea puani zinakuwa na kiambata kinachoitwa ephedrine, ambacho kwa kawaida haipaswi kuitumia dawa hii kwa zaidi ya siku 3. Kama ukiendelea kuitumia, badala ya kukusaidia inaanza kusababisha utoke makamasi muda wote. Kama hii ndio shida yako, badilisha tu, nunua Nasosalin. Hii ni dawa ya kuweka puani, lakini na maji pekee bila kiambata chochote. Italainisha makamasi na baada ya muda utajisikia uko poa kabisa na umepona kabisa. Kama unatoka makamasi kwa wingi na baadhi yakawa yanatiririka kwenye sehemu ya nyuma ya koo, inaweza kusababisha baada ya muda ukaanza kusikia koo linauma na ukaanza kukohoa, na tatizo hili linaweza kuwa kubwa zaidi wakati wa usiku. Makamasi pia yakiwa mengi yanaweza kuziba mfereji muhimu unaoitwa Eustachian tube. Mfereji huu unaunganisha sehemu ya pua na sikio, na ukiziba unaongeza uwezekano wa kupata maambukizi na maumivu ya sikio, hasa kwa watoto walio chini ya miaka 5. Nikukumbushe, kama umepata jeraha kichwani, kama umepata ajali, umeumia na unaona unatoka majimaji yanatoka puoni, ni vizuri kufika hospitalini mapema. Umeanguka, umepiga chini kichwa, alafu unatoka unaona makamasi yanatoka, yanakuwa kama makamasi. Nenda kamuone daktari, kwa sababu inawezekana umepata ajali kubwa na fuvu limepasuka, na hayo yanayotoka sio makamasi, ni majimaji kutoka kwenye ubongo. Kwa kama umeumia na unaona kama majimaji, nenda kaona daktari haraka ili uweze kutibiwa. Sasa nini unachoweza kufanya ukiwa nyumbani kama unatokwa na makamasi puani? Cha kwanza, tumia kitambaa au tishu kupuliza na kuondoa makamasi. Virusi na visababishi vya aleji kutoka mwilini vinatakiwa vitoke. Usione aibu kubeba vitambaa au tishu, utembee nao zikusaidia. Kama ni muhimu utumie dawa. Kuna aina mbili ya dawa. Hakikisha unachagua dawa ambayo inaendana na dalili zako. Zipo dawa zinazoitwa decongestants. Hizi ni kama pseudoephedrine au ephedrine. Hizi zinasaidia kusababisha utando ute ulio ndani ya pua kupungua upana na hivyo kuruhusu upumue vizuri. Hizi ni dawa zinazofungua mapua yanapokuwa yameziba kabisa. Watu wengi huzitumia dawa hizi kwa kudondoshea matone yake ndani ya pua mara moja moja. Hii inasaidia inapanua pua ili uweze kupumua vizuri. Zipo dawa zinazoitwa antihistamines. Hizi ndizo dawa za Watanzania wengi ambazo tunazitumia wakati wa mafua. Dawa hizi zinasaidia kupunguza mwitikio wa mwili wako dhidi ya aleji kama shida yako ni aleji au imesababishwa na aleji. Lakini pia zinasaidia kupunguza kiwango cha kamasi zinazotengenezwa. Dawa kama chlorpheniramine ambayo watu wengi wanaipenda kwa jina Piriton, promethazine ambayo watu wengi wanaita Phenergan, diphenhydramine ambayo wakati mwingine wanaita Benadryl, Loratadine, cetirizine. Zote hizi zinafanya kazi sawa ya kusaidia kupunguza kiwango cha makamasi zinazotengenezwa na kupunguza mwitikio wa allergy Ulionao. Kwa hiyo inasaidia. Na hizi ndio Watanzania wengi wanatumia. Kwa hiyo chagua dawa inayoendana na dalili zako. Unapotumia dawa hizi ni vizuri kuwa makini. Dawa aina ya antihistamine kama Piriton na Cetirizine zinaweza kusababisha ukapata usingizi kiasi. Kwa hiyo kuwa makini au unapotaka kuendesha gari au kutumia mashine. Kama umeamua kutumia dawa kujitibu, kwa watoto wadogo ni vizuri kutumia Nososaline. Hizi Nososaline kwa watoto wakubwa unaweza kutumia dawa za matone yenye decongestants, ila hakikisha unafuata maelekezo ya daktari. Kwa watoto wadogo Nososaline, kwa watoto wakubwa decongestants inaweza kafaa. Nikwambie tu kweli, utapona haraka kama makamasi sio mazito na yanatoka badala ya wewe kuyavuta kwenda nyuma. Unapovuta makamasi kwenda nyuma, inaongeza uwezekano wa koo kuanza kuuma na baadaye kupata kikohozi. Ukiona kila baada ya mafua, unapokuwa umeanza umepata mafua wewe, una baadaye koo linauma, baadaye unakohoa, kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe huwa unavuta kwenda ndani hayo makohozi. Makamasi ni vizuri kaache yakatoka. Kwa hiyo puliza yatoke ili uweze kutoa hao virusi, ili usiwarudishe ndani wakasababisha kwamba umeanza na mafua tu, baadaye koo linauma, baadaye unaanza kupata kikohozi. Na kama dalili zinaendelea kuwepo baada ya wiki 3, nenda kaonane na daktari ili aweze kukusaidia. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Dr. Mniko Emmanuel hapa, msemaji wa afya. Asante.
Kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.